Watanganyika, habari zenu familia. Unajua muda mwingine tunakaa kimya ili kutoa nafasi kwa wengine nao wapate kuongea, tupate maoni mapya, au vipi? Sasa kuna machapisho nimeyaona hapa machache tu, nitayazungumzia kwa kifupi. Chapisho la kwanza ni la mahakama ya rufaa kuwarejesha Chadema kwenye majukumu yao. Pongezi sana kwa Jaji Mkuu Mraa George Masaju, mzee wa Kichuli, kwa kusimamia majukumu yako vizuri. Japokuwa mwenezi wa CCM analeta kejeli dhidi ya mahakama kwa kusema kwamba Chadema waishukuru serikali kwa kuwarejesha, kwa kuiamrisha mahakama iwarejeshe kwenye majukumu yao ya kikatiba. Ya mahakama ni chombo huru, afu mahakama ni eneo tukufu, inatakiwa liheshimiwe. Sasa mwenezi wa CCM bwana kiongozi anapongezwa kauli ni dharau kwa mahakama, afu azindani na jina lake, kwa sababu anaitwa kiongozi. Unapokuwa kiongozi lazima uwe na kauli za kiongozi kweli za kiutu uzima, lakini kiongozi anakuwa na kauli kaza za mtoto wa chekechea anajifunza kuongea. Kwa kama Chama cha Mapinduzi, natakiwa mjitafakari, mtafute watu ambao wenye uelewa wa masuala ya kisiasa. Sisi tunaelewa na kitu kama hicho. Alafu ikumbuke kwamba sisi mwenyewe ndo alilizia demokrasia ya vyama vingi kwamba wapinzani wawepo. Sawa, kwa pambaneni na hali yenu mlioikubali nyewe wenyewe. Hiki kipindi cha kujibu hoja za Chadema kisiasa, sio kutumia nguvu za kijeshi. Sasa kutumia nguvu za kijeshi, Chadema watatumia nguvu ya umma, patachimbika hapo familia, taumizana. Hilo mlielewe. Narejea tena kauli ya Kenani kiongozi ya kusema kwamba watu wasichenge Chadema hela zitaliwa. Sawa, CCM ilichangiwa mwaka jana 2025 pale Mlimani City pale kwenye maandalizi ya kampeni zenu na bilioni ya hela, hakuna aliyeongea. Alafu pesa kazi yake matumizi, na pesa atakiwa iliwe. Chadema ina watu sawa, wanaipenda Chadema, huwezi kuzuia watu kuchangia Chadema. Sasa wachangia zile hela zikakaa zikapambwe kwenye majumba ya watu au zifanye nini? Sasa takiwa zitumike. Tumeelewa. Kwa wakila hela wamekula hela nini ya wafuasi wao, na wafuasi wameridhika. Alafu unajua kitu kingine kwamba Chadema kwa hesabu zao nasikia wako milioni 10. Sasa wakichanga bukubuku wale watu milioni 10 na hata bilioni 10. Sasa wakichanga 10,000 10,000 kuna bilioni 100 hapa. Si unanielewa? Kuacha uoga, huo ni uoga na utoto wa kisiasa. Angalia mambo yako ndani ya chama, chama chako chenye sasa hivi hakisomeki. Kwa nafasi yako utakiwa utumie zaidi muda mwingi ukiimarisha chama chako, sio kuangalia mambo yaliyopo nje ya mipaka yako. Sisi tunaelewana bwana kina nani? Chapisho lingine, kuna takataka nimeziona ziko tatu zinatokea, alafu zitakuwa zinatokea Bunda zile, maana zinaongea lugha ya nyumbani, yani lafuzi yao kama kanda maalum. Wanasema walitumwa na serikali ya Chadema waandamane, alafu hawajalipwa hela zao. Sasa unajua nazita takataka kwa sababu gani? Chadema wana serikali katika nchi. Chadema ni chama cha siasa, hakijashika dola, hata bungeni chenye hakipo. Rafiki kwa roka hapo mwaka mzima. Chadema haina hela, unaona tone kwa tone hapo wanaunga unga wapate hela hata za kulipia umeme katika ofisi zao, vitu kama hivyo. Alafu nasema waliowatuma nyewe muandamane hamjalipwa. Mimi naona ni kama wametumika kusawazisha goli la mkono dhidi ya wale wagambo wa Sumbawanga walalamika kutokulipwa hela zao na CCM. Tafuteni kazi ya kufanya, acheni ujinga. Sawa. Ila chapisho lingine, nimefurahi kumwona Taji Liundi. Nakumbuka sana Taji Liundi, ndo mablaza kitambo, enzi cheza mbali na kasheshe nini, mambo ya you down so PP na vitu kama hivyo. Kulalamika juu ya mwenendo wa bunge ni kwamba ili bunge, usema kweli blaza, sio la wananchi, ili ni bunge la CCM na serikali yake. Taliongelea kwa ufupi. Tarejea kwanza kauli ya rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete maarufu kama mzee wa Msoga kwenye kampeni zao za 2025 alitangaza kabisa wazi kwamba bunge lijalo litakuwa ni la CCM, la chama kimoja. Asilimia 99.9 ya bunge hilo ni CCM watupu. Umenielewa? Kwa wapo kwa ajili ya maslahi ya chama na serikali. Shida za wananchi sio shida zao. Maendeleo ya wananchi sio kipaumbele chao. Na ukitaka kuamini hivyo, angalia ripoti ya CAG.
Sikupenda kuizungumza sababu watu wengi walizungumzia. CAG kaibua ufisadi wa mabilioni ya hela, sawa, na wahusika wanajulikana, lakini umeona bunge limekaa kikao kujadili ufisadi. Zaidi wanapanga kuongeza tozo kwa wananchi ili wapate hela za kukidhi mahitaji yao. Hapo ndo utagundua kwamba sio bunge la nini, la wananchi. Na hata kitokea mbunge yote akiongea masuala ya wananchi, utasikia mwongozo, taarifa, tunaelewana vitu kama hivyo.